Zaidi ya wakazi 1,500 wa kaunti ya Machakos wamenufaika na kambi ya uchunguzi wa matibabu bila malipo iliyoandaliwa na taasisi ya wataalamu wa lishe bora. Wakazi hao walipokea huduma za matibabu ya magonjwa yasiyoambukizana kama vile shinikizo la damu, afya ya kiakili na lishe.
Ilivyokuwa katika mji wa Machakos wakati wakazi wa mji huo na viunga vyake walivyojitokeza kufanyiwa uchunguzi wa matibabu bila malipo. Kambi hii ya matibabu bila malipo iliyoandaliwa na taasisi ya wataalamu wa lishe hapa nchini kupitia taasisi ya mafunzo na utafiti ya Agenga ilitoa huduma za uchunguzi wa maradhi kama vile shinikizo za damu na maradhi ya kiakili pamoja na ushauri na mafunzo kuhusu lishe.
We are doing nutrition assessment, anthropometric assessment. We are also doing some behavioral assessment, and we are doing some mental health assessment.
Mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti ya Machakos, Wanyaga Mwaniki, amefichua kuwa idara ya afya ya kaunti hiyo itatumia takwimu zilizokusanywa wakati wa shughuli hiyo kufuatilia wagonjwa wanaohitaji uchunguzi na matibabu zaidi.
I'm looking forward to obviously looking at the data that they are going to share with us, because part of the things that will help us understand where are we as a county in terms of prevention of the non-communicable diseases.
Taasisi ya wataalamu wa lishe hapa nchini imesema inalenga kushirikiana na serikali za kaunti kuendeleza kambi za matibabu bila malipo kote nchini kama sehemu ya juhudi za uzuiaji na ugunduzi wa mapema wa magonjwa kwa lengo la kutimiza mpango wa serikali wa kutoa huduma za afya kwa wote.
We want to move across the entire country so that we can have a series of these medical camps. And this, we hope, will support the community, will support government in the UHC agenda, for particularly on access, and will also make us be aligned to government functions.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.